Ahmed, siku imemalizika, jiji limependeza, stika za kutosha kwenye majumba, kwenye mistimu, vituo vya daladala, mabasi, kwenye bajaji, kwenye pikipiki. Siku nzima ilikuwaje? Lakini pia plani ya kesho, watu wanaamkaje na zoezi zima siku ya kesho litakuwaje?
Ya, tunamshukuru Mungu, jambo letu la leo la kulipaka rangi jiji la Dar es Salaam limekwenda vizuri sana. Tumebandika stika katika maeneo yote ambayo tulikusudia kwenda na kila kitu kimekwenda vizuri. Watu wamekuwa na mwitikio chanya sana, watu wamefurahia zoezi. Hitaji la stika limekuwa kubwa sana kuliko supply, lakini tumejitahidi kuhakikisha kwamba kila anayehitaji stiki, kila anayestahili stika tumempelekea stika. Tumebandika kwenye bajaji, kwenye bodaboda, kwenye mabasi ya mikoani, kwenye madaladala, kwenye magari ya watu binafsi, kwenye ukuta, kwenye matawi. Kila mtu ambaye tumemfikia tumeweza kumkabidhi stiki, na nyingine tumewakabidhi watu mkononi waende wakagawe na wakabandike katika maeneo yao. Lengo letu kama Simba ni kusambaza neno la African Football League. Tunataka kila mtu wiki hii azungumzie African Football League. Kila mtu aone kuhusiana na African Football League. Usipoona kwenye Simba TV, utaona Azam TV. Ikishindikana kote huko, utaona mtaani kwako watu wamebandika. Ikishindikana huko, utaona magari yanapita yamebandikwa stika. Yaani ujumbe utakufikia tu hata uwe chini ya ardhi. Lengo letu mchezo huu uwe maarufu kuliko michezo yote African Football League, lakini kama haitoshi ni kuifanya CAF, FIFA pamoja na AFL kujivunia Tanzania, kujivunia Simba Sports Club. Hili ni tukio la kihistoria. Tangu Tanzania imeanzishwa hakujawahi kutokea tukio kubwa la kimichezo kama hili. Ukiacha fainali ambayo alicheza Simba, tukio jingine kubwa la kimichezo Tanzania hii ni hili la African Football League, itafuatiwa na AFCON ya Tanzania, Kenya na Uganda. Kwa hili ni tukio kubwa kuwahi kutokea katika nchi yetu, na sisi kama Simba tunalo jukumu la kulifanya hii tukio kuwa kubwa, kulibeba kwa uzito wake, kulifanyia mahemhemu yote tukio hili ili liweze kudamshi, na mpaka hapa tumefanikiwa pakubwa sana. Leo ilikuwa ni mbandiko wa stika na kesho itakuwa ni hamasa katika eneo la Manzese. Tunakwenda Manzese pale kwenda kuwasha moto. Niwaalike wanasimba wote wa Dar es Salaam kesho siku ya Jumanne kuanzia saa 4 asubuhi Manzese kwa Bakhresa, moto utawaka pale na kwenda kufanya balaa kubwa tukishirikiana na watu wote wa Manzese, Ubungo, Mabibo, Magomeni kwa ajili ya kufurahia Simba yetu. Hii ni sherehe ya dunia na Simba Sports Club lazima tuishereheshe. Na uzuri ni kwamba shughuli imempata mwenyewe na mwenyewe ndio Simba Sports Club. Lazima tuoneshe watu ambao hawapo kwenye African Football League ya kwamba wamekosa kitu kikubwa mno katika maisha yao, wamepata hasara kubwa mno kutokuwa kwenye hii michuano. Hii michuano ina hadhi kubwa, ni michuano mikubwa, ni michuano yenye heshima kubwa, ni michuano ambayo haina mfanano wake katika hii dunia. Lazima Simba Sports Club turinge nayo, tujidai nayo, tuoneshe watu ya kwamba wamepata hasara wale wote ambao hawapo katika michuano hii ya African Football League, na tuoneshe watu kwamba Simba tumebahatika, na hatujaja hapa kwa bahati mbaya, ni kutokana na ubora wetu, ubora ambao hakuna klabu nyingine yeyote inaweza kufikia. Na mimi niseme tu, kama sio Simba Sports Club, African Football League isingekuja Tanzania. Yaani na sisi tusingekuwa na Simba katika hii nchi, AFL isingekuja. Yaani ingekuwa kama Kenya, ingekuwa kama Uganda, kama Zambia, kama Malawi, kama Botswana, wote hao hawana African Football League. Na Tanzania kama sio Simba kusingekuwa na African Football League. Watanzania wote wanapaswa kushukuru Simba Sports Club kwa kuleta African Football League. Timu ya 7 kwa bora barani Afrika tunashiriki African Football League. Sio swala la kuombaomba na mimi nimo na mimi naomba, ni swala la ubora.
Kwa ambavyo tunaona hamasa imefika kwenye maeneo mengi tofauti tofauti ndani ya Dar es Salaam ambako mchezo utachezwa, lakini pia hata nje ya mikoa hamasa imekuwa kubwa. Benjamin Mkapa pale, si tutapata watu 2000 pale, zaidi ya ile idadi ambayo inahitajika watu 60,000.
Ya, Lengo letu sisi Simba Sports Club ni kujaza uwanja. Na uwanja of course Simba tunajaza. Yaani hilo wala halina wasiwasi. Kama tunajaza kwenye tamasha la Simba Day, tunajaza kwenye Simba Day, tunashindwaje kujaza kwenye mechi muhimu ya kihistoria? Yaani tunajaza, lakini tunachokifanya ni nini? Tunachokifanya ni kufanya huu mchezo wetu uwe na thamani zaidi, kuifanya Simba Sports Club iweze kufahamika kwenye kila mtu. Huyu mtoto mdogo wa shule afahamu ya kwamba kuna Simba Sports Club Tanzania hii. Mtoto anakaa anasoma shule, akili yake inawaza tarehe 20 hapa akimaliza mwalimu wa mase nitoroke nikamuone mnyama. Ndicho ambacho tunakitaka. Yaani tunawapa watu kimuhemuhe, tunawapa watu hamu. Ijumaa mtu anaingia kazini, amekaa, amesimama, moja ingii, moja ikai, anamuwaza mnyama. Na ndio maana tunafanya hamasa hii ili kila mtu atoroke kuja Benjamin Mkapa na siku ya tarehe 20 ya mwezi huu. Kwa hiyo watu watajaa, yani hilo halina mashaka hata kidogo. Wana Simba hata tukiamua jamani, twendeni 60,000 Benjamin Mkapa, twende tukacheze cheze tu, wana Simba wanakuja. Sembuse mechi ya African Football League.
Hapo ndo nilikuwa nazungumza mimi. Watu wakijaa pale, tukuchukue uhuru kidogo pale, tuongezee idadi ya watu.
Kwa mujibu wa wenye mashindano wenyewe wanataka watu kulingana na idadi maalum, na ndio maana tunawasisitiza wale ambao wanahitaji kwenda Benjamin Mkapa, usitembee na hela yako, tembea na tiketi yako. Usitembee na hela yako, tembea na tiketi yako. Nenda leo Jumatatu, nunua tiketi yako, iweke mfukoni, zurura na tiketi yako, usitembee na hela, sababu hela ina tabia ya kupiga kelele. Utaitumia kwenye matumizi mengine, alafu itafika siku ya mchezo hela itakwambia bane, leo hebu tule kashata, alafu Alhamis tutapata mechi, hela nyingine tutanunua tiketi. Hela inakudanganya. Cha kufanya, hela ile ile uliyokuwa nayo leo Jumatatu, nenda kanunue tiketi yako, alafu weka tiketi yako mfukoni, zurura nayo na natembea nayo kwa tahadhari, kwa sababu wabaya ni wengi, wachawi ni wengi. Ili jambo la African Football League limefanya watu wengi watuonee gele, watu wengi watuonee wivu, watu wengi wanaumia na kuteseka. Kwa hiyo lazima tutembee kwa tahadhari. Tiketi yako, unajua ukiingia Kariakoo sokoni, unatembea kwa tahadhari kwa sababu muda wote watu wanaweza wazee wa ndole. Sasa ukiwa na tiketi yako ya African Football League unatembea kwa tahadhari kwa sababu muda wote mtu anaweza akakuibia, na akuibii mwana Simba mwenzio, watu wabaya. Watu wabaya anakuibia alafu aende akaiharibu ama aje yeye afaidi. Kwa hiyo lazima tuwe makini kweli kweli. Unatunza tiketi yako, tarehe 20 unakuja Benjamin Mkapa kuja kuiona Simba yako. Kaka Infantino yuko pale, Motsepe yuko pale. Utamuona wapi wewe rais wa CAF? Utamuona wapi wewe rais wa FIFA? Rais wa FIFA hawezi kuja Mbarali kuona mechi ya Ihefu. Rais wa FIFA anakuja kuona African Football League. Huu ndo muda kwenda kumuona Infantino.
Kwa uchache, mashabiki kesho waanze kujitokeza saa ngapi Manzese, na vibe litaanza muda gani pale Manzese? Hawa wote ambao wako hapa wasikie, wale ambao wanatuangalia wasikie, na hata wale ambao watapata salamu, taarifa kupitia vyanzo mbalimbali wasikie.
Kwanza wana Simba lazima watambue kwamba hii ni wiki yetu yote. Tunavaa jezi zetu mwanzo mwisho. Yaani leo nyekundu, kesho nyeupe, kesho blue. Yaani wewe unakuwa ni mtu wa majezi jezi wiki nzima hii. Ukifika asubuhi kesho, ukimaliza pilika zako, tukutane pale Manzese, twende tukakiamshe. Tunakwenda kuitikisa Manzese na mitumba yake yote ile. Pawe pale panakuwa pana balaa zito Manzese Bakhresa hapo. Baada hapo nakwenda kupumzika tukijiandaa na matukio mengine ya hamasa.
Mapema tukutane Manzese kesho.
Tukutane hapo.